Nikionyesha hivi nikisema Samia, basi mkubaliane mitano tena. Mama Samia! Mama Samia! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na mgombea wa kiti cha urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi Taifa, karibu sana mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Rais, ninayeongea naitwa Mhandisi Godfrey Msongwe Kasekenya, mgombea wa kiti cha ubunge wilaya ya Ileje. Mheshimiwa Rais, nikukaribishe Songwe, lakini pia nikushukuru kwa wewe kama mwenyekiti wa vikao vya maamuzi kupitisha jina langu ili niweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Ileje. Nakushukuru sana wewe pamoja na vikao vyote. Mheshimiwa Rais, pia nikupongeze na kukushukuru. Mimi nilikuwa mbunge katika awamu iliyopita kwa heshima kubwa ambayo ulinipa mimi kijana wako kunipa nafasi ya kukusaidia katika nafasi ya unaibu waziri wa ujenzi ambayo tumefanya wote mpaka tunafika mwisho. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, wananchi unaowaona hapa wa mkoa wa Songwe wakiwepo wachache na wa mkoa wa Ileje wamekuja kutoa shukrani zao kwa kazi kubwa ambayo umefanya, kwa kazi kubwa ambayo umetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Na mimi nitaongelea machache, manake hatuwezi kumaliza yale ambayo yametekelezwa katika wilaya yangu. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Tunapoongea sasa, upatikanaji wa maji katika wilaya ya Ileje ni 91%. Na Ileje hatutumii mashine za umeme, maji yote ni kwa njia ya mserereko. Tuna mradi mkubwa wa pale wilayani mji wa Isongole na mji wa Itumba ambao uko 88%. Ni mradi ambao ulijengwa enzi za miaka ya 70. Mheshimiwa Rais, kitendawili hicho umekitegua. Lakini tuna wilaya za bondeni ambazo tunapata maji kutoka Iwiji, kata ya Mlale, kata ya Chitete. Lakini huo mradi Mheshimiwa Rais, tunavyosema huko kwenye utekelezaji, tunakuja mpaka wilaya ya Mbebe ambayo inapakana kabisa na mji wa Tunduma, na tumeupa kipaumbele kwa sababu tunajua kadiri Tunduma inavyokuwa basi ile miji ya karibu itaendelea kukua. Kwa hiyo mradi ule pia ni mkubwa ambao upo kwenye utekelezaji. Mheshimiwa Rais, elimu, umetujengea shule 4 mpya za msingi, shule 4 mpya za sekondari, na tulikuwa na shule 2 za A level. Tunapoongea sasa hivi Mheshimiwa Rais, tuna shule 5 za A level. Lakini kikubwa ambacho tunakushukuru na kukupongeza ni kuipa wilaya ya Ileje shule ya amali ambayo tulishapokea fedha na ujenzi unaendelea. Ikikamilika itakuwa inatumia bilioni 3. Ni shule ambazo katika kipindi chako unataka watu wapate ufundi. Na sisi Wanaileje, Mheshimiwa Rais, tumekuja kukushukuru, tunakupongeza, tunakushukuru sana kwa hiyo kazi. Kwa upande wa umeme, kwa ufupi sana, tuna vitongoji 316. Vitongoji 232 vimeshafikiwa umeme, vitongoji 84 viko kwenye hatua mbalimbali, ikiwa ni kukamilisha vitongoji vyote kupata umeme. Manake namaanisha vijiji 71 vina umeme, kata 18 zote zina umeme. Afya umetujengea, sasa hivi tuna vituo 4, kimoja kinaendelea cha 5. Umetuboreshea hospitali yetu na tumejenga hazanati 12 katika kipindi chako. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Miundombinu. Mheshimiwa Rais, nakumbuka uliwahi kufika Ileje Ukiwa makamu wa rais, eneo linaitwa Sange. Kuna eneo wamelizungushia pale, wanasema hapa alikuja Mheshimiwa Rais, ni eneo maalum. Mheshimiwa Rais, sasa hivi ukienda ile barabara umefanya maajabu. Katika miundombinu wilaya ya Ileje ndiyo ilikuwa changamoto namba moja. Ungesema kipaumbele, wangekwambia ni barabara, barabara, barabara. Mheshimiwa Rais, barabara ya kutoka Mpemba kwenda Isongole kwenda Malawi imekamilika katika kipindi chako. Tunachokusubiri tu ukipata nafasi uje ifungue. Ina kilomita takriban 52 na daraja limekamilika kuunganisha na Malawi. Tunakushukuru sana. Lakini ilikuwa ni ahadi ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba kuanzia Isongole kwenda Malangali, Ikinga kwenda Kyela Kasumulu, barabara hiyo ijengwe kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Rais, wanasema yako yanayofanyika ambayo watu wanaamini hayawezekani. Mheshimiwa Rais, ningewaambia wanaileje hapa wanyoshe mikono, atakwambia walikuwa hawaamini. Mheshimiwa Rais, tumesanifu, umelipa fidia, tunavyoongea tumepata mkandarasi, hivi mkandarasi yuko site. Mheshimiwa Rais, ulitoa bilioni 7 milioni 200, mkandarasi yuko site anafanya kazi kujenga kilomita 52 kutoka Isongole, Ilulu, Chabu, Bupigu, Ibungu, Ilondo, Malangali, Kapelekesi, Ndembo hadi Isoko. Na tunavyoongea sasa hivi mchakato unaendelea wa kutoka Ndembo kwenda Kyela, na ipo hata katika ilani kwamba unaona kwamba ni lazima uunganishe mpaka wa Tunduma na mpaka wa Kasumulu, ambao njia hiyo ndio inayopita pia kwenye makaa ya mawe kule Kiwira, lakini inaunganisha na mpaka wetu wa Kasumulu na bandari ya Itungi Port. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, tulipata mafuriko na Ileje inapata mafuriko sana. Madaraja uliotoa fedha Mheshimiwa Rais pale Sange ambapo uliwahi kwenda, tuna bilioni 7 tunajenga daraja kubwa sana. Lakini ukitoka hapo ukiwa unaelekea Tukuyu, kuna eneo linaitwa Kabalisi, kulikuwa na maporomoko ya maji ambayo mwezi unaweza ukapita hakuna kupita. Mheshimiwa Rais ulitoa bilioni 7. Lakini kutoka Ndembo kwenda Kyela kuna kipindi tulikuwa tunaweza tukafunga mwezi mzima hakuna kupita kwa sababu ya maporomoko. Mheshimiwa Rais umetoa bilioni 8. Na tunavyoongea wakandarasi wako site, tunategemea kabla ya mwezi wa Oktoba ama Novemba wawe wamekamilisha. Maeneo yote yaliyokuwa na changamoto, Mheshimiwa Rais ulitoa fedha kujenga ama mazege ama kukata milima. Kwa hiyo sasa hivi Ileje, Mheshimiwa Rais, imefunguka, inapitika. Na katika ilani kulikuwa na barabara zitakiwa zifanyiwe upembuzi yakinifu na usanifu. Hicho tunachoongea Mheshimiwa Rais, barabara ya kutoka Itumba kwenda Iwiji, wanaileje wananisikia hapa, kwenda Itale, kwenda Ibaba, kwenda Katengele, Katengele Kalembo Ibungu, Katengele Isoko, Isoko kwenda Sange, kwenda Lubanda, kwenda Kimo Tukuyu, usanifu unaendelea. Mheshimiwa Rais, hizo ni barabara za TANROADS. Umetupa fedha bilioni 2.7 za barabara ya TARURA, daraja la Ilanga, daraja ambalo tayari imeshapata mkandarasi, tunasubiri kuanza kujenga. Umetufungulia barabara ya Ndola Shuba kwenda Ibaba. Sasa hivi tunajenga barabara ya kutoka Lali Chilemba kwenda Sange. Kulikuwa na kipindi huwezi ukatoka Luswisi kwenda Ngulilo. Katika kipindi chako Mheshimiwa Rais, Ileje imefunguka, Ileje imeunganishwa, na hicho ndio kilikuwa kilio kikubwa cha wanaileje. Mheshimiwa Rais, tuna mambo mengi sana ya kusema ambayo umeyafanya, lakini kwa sababu ya muda naomba nikuahidi hawa wananchi wamekuja kuja kukushuhudia kwamba Mheshimiwa Rais, Oktoba 29 wanaileje hatutakupa kura tu kwa sababu wewe ni rais au umegombea, lakini tuna sababu, kwa sababu ilani katika wilaya ya Ileje umetekeleza kwa vitendo. Tunakushukuru sana, tunakupongeza sana. Mimi kama msemaji wako nataka niwahakikishie Ileje ni wilaya ya Chama cha Mapinduzi miaka yote, na nataka nikuhakikishie tutahakikisha rekodi yetu haivunjwi.
Ileje ni wilaya ya Chama cha Mapinduzi. Wananchi wangu wanania, tukamwonyeshe kwamba mama, hili ndio deni letu kukupa kura tarehe 29. Na mimi nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, kura Ileje zote 100% utazipata, kwa sababu haya maendeleo hayajagusa tu wana CCM, yamegusa wananchi na hata walio upande mwingine nao wanasema kwa kipindi hichi Ileje imefunguka, Ileje imeunganishwa. Na hakika Mheshimiwa Rais, ndio kipindi pekee ambacho tumeweza kutembea Januari mpaka Desemba. Mheshimiwa Rais, nakushukuru na nikuahidi ushindi wa kishindo, ushindi wa heshima katika wilaya ya Ileje. Asante sana Mheshimiwa Rais.